Nasi tunazidi tu kuzungumzia masuala ya kilimo na uzalishaji wa chakula humu nchini. Hebu sasa tuwasikize wananchi katika kaunti ya Samburu wanasemaje kuhusiana na mikakati ya serikali katika kuimarisha uzalishaji wa chakula.
Naam, asante sana mwenzangu Mashirima Kapombe, na tunakujia moja kwa moja toka mashamba ya Yare, Samburu Magharibi, ambapo tunatupia jicho swala zima la mdahalo wa leo, jinsi gani wakulima wamejiandaa kipindi hiki cha upanzi, ikifahamika kwamba serikali imeanzisha mpango mzima wa usajili wa wakulima na pia vile vile inalenga kusambaza pembejeo ya bei nafuu. Japo wengi wanafahamu kwamba kaunti ya Samburu ni ya wafugaji mno, ama wakazi wengi wamekumbatia ufugaji. Hapa pana baadhi ambao wamefanikisha kilimo. Wacha tuseme nao. Utaanza kwa majina, unaitwa nani na msimu huu umejiandaa vipi? Angalia kule.
Kwa majina ni Isaac Lekamario. Tumejiandaa vizuri sana kwa ukulima huu, lakini changamoto tumekuwa tumekumbana nazo ni kutokuwa na mashini vizuri ya kutransfer maji kutoka kwa mboga mbalimbali. Kama sahii tunataka kupanua hii shamba hadi huko, lakini sana tungeomba sana serikali watusaidie kwa hiyo mashini, yeah.
Asante, wacha tuseme na mkulima mwingine hapa. Mmejiandaa vipi msimu huu wa upanzi na mnazalisha nini hapa na wito wenu kwa serikali?
Kwa majina anaitwa Peter Cameron Laikipian. Venye tumejiandaa kulima ukulima wetu, tunaona changamoto ni mboga haipati maji poa, hatuna mashine ya kupiga maji, hatuna mafertilizer, hatutumiangi, tunatumia tulugumi.
Ningependa kusema naye afisa wa kilimo kaunti hii aweze kutufahamisha wao kama serikali, je, wanapania kuwasaidia vipi wakulima wa kaunti hii, japo wengi wanadhania ama wana ile dhana kwamba wakazi wa kaunti hii ni wafugaji tu.
Asante. Kwa majina naitwa David Kinyoi, nisimamia mambo ya kilimo Samburu ya Magharibi, hapa Samburu Central that is. Na yangu la kwanza ni kusema saa hii serikali imechukua jukumu ya kusajili wakulima ili wapate mbolea kwa bei nafuu muweze kutumia kwa hii shamba ili muongeze kuzalisha chakula. Ukitaka ku increase productivity lazima utumie mbolea, hakuna shortcut. Alafu kitu ya pili lazima ukuwe na maji. With this climate change utakuta maji ni haba. Nitawahimiza wasisitize sana mambo ya kufuna maji wakati kuna nyesha. Wafune maji, wakuwe na kidibu yao ya kutosha. Alafu hiyo mambo ya machine, najua wanaweza uza hii mboga wapate pesa ya kununua machine, as well as serikali ikuja kuwasaidia kwa njia moja ama nyingine. Karibu sana.
Ni afisa wa kilimo kaunti hii akiweka wazi jinsi afisi yake itakuwa inalenga kuwasaidia vijana hawa nguvu kazi kufanikisha uzalishaji chakula katika kaunti hino inayofahamika na wengi kwamba ni kaunti ya ufugaji tu. Vijana hawa nguvu kazi wanafanikisha upanzi wa mboga ya aina mbalimbali na kutokana na kuzalisha kwake wanaweza kusambaza katika mji wa Maralal na vitongoji vyake, hivyo kuhakiki kwamba kaunti hino pia inajizatiti kuwafikia utoshelezaji wa chakula. Niruhusu nizame kwa sasa. Mashirima Kapombe, kwako.